Imeelezwa pale, mimi nilikuwa nimesema 1200, kumbe ameshafikia 1600. Kwa sasa tukiongeza na hawa ambao tunaenda nao moja kwa moja takriban 200 immediately kutoka kwa Max Malipo, tayari tunakuwa na mawakala 1800. Lakini baada ya muda mfupi, kwa sababu hii kasi ni kasi ile ya kuthibitishwa na Benki Kuu ndio inachukua muda, kwa sababu ni wale wamesha operate kwa muda mrefu, naamini kwamba hawa zaidi ya 8,000 ambao wako kwenye mtandao wa Max Malipo itachukua muda mfupi sana kuweza kuchukua kwa mafungu makubwa. Kwa hiyo mimi naamini kitakachochelewesha tu kuwachukua hawa wote wa Max Malipo ni ule muda ambao mchakato unahitaji kupitia kwenye Benki Kuu ya Tanzania. Na mimi naamini kwamba ni vizuri wao ni Benki Kuu inaangalia mfumo mzima wa malipo na ndio jukumu lake kisheria. Kwa hiyo ni lazima wahakikishe kwamba watu wanaingia kujiingiza kwenye kufanya huduma za malipo wana hadhi na wana usalama kutosha, kwa sababu lazima wananchi walindwe. Na ndio sasa tunasema kwamba mfumo hii hasa hii ambayo tunaunda sasa na Max Malipo na ya kwetu ile ni mfumo ambayo ni salama sana, kwa sababu imekuwa vetted kwa kila namna, na sisi pia tunaendelea kufanya own vetting, sio kwamba tunashachukua tu wakala tunakaa naye bila kuhakikisha kwamba ana continuously observe conditions ambazo zimewekwa.
Ni asilimia ngapi
Asilimia inahitajika kwa
kuanzia
kutoka nani Max Malipo tunachukua kama immediately kama tunavyomaliza leo hii, baada ya kutoka hapa tunachukua kama 200 tayari, 200.
kuanzia?
Alafu baadaye tunaendelea sana mchakato wa onboard, tunasema ni onboarding gradually kwa kadri ambapo Benki Kuu inaweza ikatusaidia kuthibitisha.
Leo mmesainishana mikataba kati ya CRDB na Max Malipo, Maxcom Africa. Ni lini Watanzania watarajie kuanza kupata huduma kutoka kwa Maxcom Africa
Ni mara moja. Ni mara moja kuanzia sasa hivi.
baada ya kusainishana mkataba?
Kuanzia sasa hivi.
Nilikuwa nataka kufahamu hawa mawakala 200 specific kwenye kuna specific regions au mnawachukuaje? Kwa sababu tunaona huko vijijini huko huduma ndio iko mbali zaidi, sijui mnaanzaje?
Sisi tumejaribu sana kuanza kule ambako hatupo.
Okay.
Na nia yetu ndio sasa tunasema kule ambako hatupo ndio tuanze upesi. Na ndio tumepeleka wale mawakala wetu wa mwanzo wengi wamefungua kwenye maeneo kama tulikuwa hatuko sehemu kama Magu, sehemu Ushirombo, wapi, tukafungua haraka haraka mawakala tukaidhinisha na Benki Kuu wakapitisha haraka. Na hawa hawa Maxcom ni hivyo hivyo. Unajua unatafuta pale ambapo kuna biashara nzuri. Na mahali penye biashara sio mahali penye msongamano. Kwa hiyo hata vijijini ndio wanahitajika zaidi hawa watu wa huduma mawakala. Lazima kule vijijini ndio tunalenga. Kwa sababu ndio mtu akiwa Manzese kupata huduma ya benki kwenda kwenye tawi ni rahisi, gharama yake ndogo. Lakini kama ni mtu yuko Kimara kule kwa Uchanganyikeni kule, anataka kwenda kwenye huduma ya wakala, kwa sababu kutoka pale hasa siku ambayo ni siku ya kawaida kama leo, usafiri ni ngumu na ni ghali. Kwa hiyo ni vitu vya tunaangalia kwamba tuende kule ambako ni vigumu kumfikia yule mtu kwa kupitia tawi la kawaida. Na hata uchaguzi tunafanya, lakini pia tunaangalia okay, biashara ikoje. Ukiweka kwenye sehemu yenye soko, ukipata wakala kwenye sehemu yenye soko kibingo. Natumaini kama Maxcom wamejitahidi sana kwenye hilo, kwenda sehemu zile ambazo ni bingo moja kwa moja. Na unajua unaweza kukusanya kodi pia unapitia mawakala hao hao.
Jamani, niombe sasa kwa Juma kidogo tuanze kumruhusu Godwin.
No,
Naomba unisaidie ndugu yangu. Godwin,
no.
Tuambie
naomba msaidie.
partnership hii itakuza biashara yenu kiasi gani?
Yeah, asante kwa swali. Kama ulivyosema ni kwamba CRDB ni benki kubwa kubwa sana hapa Tanzania na ina wateja wengi, ina wateja kwa mamilioni. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuweka huduma ya CRDB kama fahari huduma ni kwamba itatuletea wateja wengi, watakwenda kwa mawakala wetu waliopo hivi sasa, na kiwango cha biashara ambayo wanafanya, ile idadi ya miamala itaongezeka kwa kuwa na huduma hii ya CRDB.
Au kwenye gari hata kwenye gari yake.
Sasa hivi mpo kwenye Idadi gani na mnataraji mtafika wapi labda mpaka mwisho wa mwaka?
Sisi mpaka sasa hivi tuna mawakala tumefika zaidi, actually zaidi ya 10,000, ilikuwa 8,000 lakini tumefika 10,000 na nategemea mwisho wa mwaka huu tunaweza tukafika mawakala 18,000. Na wigo wetu wa mawakala uko nchi nzima, kwa sababu tunatumia teknolojia ya simu za mkononi kusambaa, na kama unavyojua simu za mkononi zimesambaa maeneo mengi. Kwa hiyo mawakala wetu wapo sehemu nyingi, wako kwenye kila vijiji, uko wapi, mbuga ya chumvi, kokote utakosema, at least tuna wakala mmoja. Lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunajaribu kufikisha hizo huduma za kifedha na huduma za malipo kwenda sambamba na target ya serikali ya kwamba huduma hizi zimfikie kila mwananchi literally.
Haraka haraka mnafanya miamala mingapi kwa siku? Jumlisha yote ya malipo gani, buku nini nini.
Sisi ukiangalia jumla ya miamala tunayofanya katika system yetu sasa hivi itakuwa kwenye miamala 700,000 hivi, zaidi ya 700,000. Yes.
Zaidi.
Yes. Kwamba ni watu ambao wanatumia ile network.
Ilikuwaje mkaweze kuwapata CRDB sio benki nyingine? Yaani challenge gani mlipata kuwapata CRDB? Naona benki ziko nyingi, lakini benki namba 1 labda.
Ni number one. Oh, number one.
Ndio namba 1.
Kwa nini nyinyi na sio wengine?
Yani nataka kufanya business.
Nafikiri kama tulivyoongea mwanzoni katika hotuba za mwanzo ni kwamba CRDB na Max Malipo tunafanana ule uanzaji wetu kwamba we are local company na tunaamini kwamba tunaweza kuongoza uchumi wa nchi hizi, na kwamba Maxcom kama nilivyokuambia ndio inaongoza kwa wigo wa mawakala wa kutoa huduma za kifedha kutoka tumeanza. Tunafanya na mashirika mengine makubwa kama TRA, tunafanya na TANESCO, tunafanya na mashirika mengine na huduma nyingi za serikali kama kodi. Sasa hivi unasikia wanaweza ukaja ukalipa kodi kwetu, tunafanya watu wa pension fund. Kwa hiyo tuna huduma nyingi ambazo zinapatikana katika mfumo ule. Kwa hiyo nafikiri kuja kwa huduma ya CRDB inaongeza wale wateja ambao wataenda kwa mawakala wetu, lakini pia inafanya huduma, kwa sababu already kwa mawakala wetu kuna watu wanakwenda, inaifanya huduma ya CRDB ipatikane kwa mawakala.
Kuna mtu.